Life Fitness.
Kato Machemba, ni aje my brother?
Poa, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Fresh.
Mpambano ulikuwaje? Tunaona umepata pambano na umeshinda pambano. Pambano lilikuwaje kiujumla?
Kwanza hali ya yote mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka hapa nilipofikia nimepitia changamoto nyingi sana. Pambano nimelipata kwa muda mfupi kwa sababu mpinzani wa kwanza alichomoa game siku ya kupima uzito, akasema anaumwa malaria, nikabadilishiwa mpinzani, lakini nimeweza kucheza naye na nikashinda knockout round ya tatu.
Hongera kwa kushinda, lakini tunasikia umepata changamoto nyingi sana kwenye career yako baada ya kufukuzwa sehemu ya mara kwanza uliokuwepo na kuja kwenye kundi lingine. Hebu tueleze hii situation imekuwaje kuwaje, na wewe umeichukuliaje, imekuathiri vipi na imekujenga vipi?
Mimi si hajanifukuza wala sijafukuzwa, ila niliamua tu kufanya hivyo kwa sababu niliona mwenyewe, niliona ninakoenda siwezi kufikia malengo yangu. Kwa hiyo nikaamua tu kufanya maamuzi mwenyewe ya kwamba ngoja nihamie upande wa pili, sehemu ambayo kuna naweza kufika malengo, kwa sababu mimi Ibrahim Mafia mdogo wangu, nimefanya naye mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo kila tukiwasiliana naona huku mambo yanaenda hivi na hivi, nikaona bana, ngoja niende kwa ndugu yangu tukafanye kazi. Umeona?
Ulivyoamua kutoka, ulimpa taarifa bosi ama ulitoka tu? Na je, kama ulimpa taarifa bosi, yeye bosi alisemaje?
Bosi bwana, alikuwa ni changamoto kidogo kwa sababu kuna fight alikuwa acheze ya tarehe 31 kama sikosei. Sasa ile fight alienda Shomari. Ile fight bwana imeenda, nikasaini mkataba kila kitu. Najiandaa na mpinzani wangu nicheze bado wiki moja kabla ya fight. Na kuja kupigiwa simu na promoter anasema fight siwezi kucheza mpaka nimpigie niongee na Hasani. Sasa mimi ilinichukua sana kwa sababu kama mimi nafanya mazoezi wote na bosi hajaniambia mimi kwamba hautocheza, na mkataba nimesaini miezi miwili kabla. Nishajiandaa kila kitu, yani bado wiki moja tu yani. Alafu unakuja kuniambia kuwa mechi, inakuja kuambia kuwa mechi sichezi kwa sababu ambazo hata hazina msingi, hazieleweki. Kwa hiyo nikajua sasa kwamba unajua sometimes mtu anayekufelisha yani mtu yote ambaye anakurudisha nyuma wewe kwa ajili ya kitu kidogo, inabidi tu mkatae, yani ufanye mambo mengine. Kwa hiyo mimi niliumia sana. Kwa hiyo nikasema kwa nini nahangaika kati njia zingine zipo, kwa sababu anayetoa riziki ni Mungu, ila yani watu tu ni njini sababu, umeona? Kwa hiyo nikaona hii moja kwa moja sasa ngoja nihamie upande wa pili. Kwa hapa nashukuru Mungu, hapa mambo yanaenda fresh, mazoezi, kila kitu kipo, mechi zipo. Mimi kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu mtu mwenyewe, yani bosi mwenyewe ni mtu ambaye anakunjua sana nafsi yake, sio mbaguzi. Yani unafanya mazoezi, yani utakuwa serious na mazoezi, mwenyewe anafanya mazoezi, ana morali. Umeona, sababu yeye mwenyewe kwanza anafanya mazoezi, ana morali. Kwa hiyo wewe mwenyewe hata uvivu huwezi kuingia uvivu. Ushaona? Alafu kanyooka yani. Ni ndio ndio, kama hapana hapana. Sasa hayo ndio maisha yanayotakiwa kwenye boxing, kwa sababu huu ni mchezo wa hatari. Na mtu atakufanya vitu kwa malengo yako. Ushaona? Kama hivi nimefanya mazoezi hapa na kama wiki mbili, sijui wiki mbili nimefanya mazoezi na kweli nimecheza game, fight nimepata hapa, nimecheza, nimeshinda. Umeona? Yaani vitu vinanyooka kabisa bwana, mwisho wa siku utafanya hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana hii kampuni ya Mafia, vile vile naomba tu aendelee kuwa na moyo wa kuniamini zaidi, tufanye mambo makubwa. Kweli ni changamoto kwa sababu unajua kwa sasa mechi nyingi sana za kwake zimeahirishwa ambazo nilikuwa nicheze mimi. Unajua mimi hapa natokea katika familia maskini. Ushaona, kwa nimekuja kupambana huku wazazi, sometimes mzazi anakupigia simu anataka chochote, wewe hauna hata 100. Ushaona? Sasa unakaa, siku moja nifanye mazoezi siku fulani nitacheza fight, alafu fight yake inakufa. Umeona? Ucheza sparring, fanya mazoezi yote, wacheza sparring, wampa sparring yule kama unavyojua jinsi alivyo, unaumia sana sparring, afu mwisho wa siku mechi hakuna. Kumbuka umefanya matumizi, umeona, umeenda kununua vitu vya kula nini, unataka ucheze fight, utapata hela, utarudisha kama umekopa sehemu, afu mechi zinakufa. Kwa hiyo inakuwa inakukatisha tamaa. Umeona? Swala la kwamba eti mimi nimefanya maamuzi, sio kwamba nimefanya maamuzi ghafla, ni kitu ambacho kimenichukua tu muda mrefu sana kwamba hili jambo litaisha lini, litaisha lini, lakini sasa mimi namuomba sana Mungu. Kwa sababu Mungu labda aliamua tu kunipitisha katika hii changamoto ili nifike, yani kulikuwa na sababu ya hii ndio maana mimi kuwa hapa. Umeona? Lakini ni kama mimi nimevumilia kwa sababu yule jamaa na miaka naye mingi sana yani tangu yani Tangu 2018 19 hivi mimi nianza kufanya mazoezi pale kwao. Kwa hiyo nimekaa naye sana. Umeona? Kaa naye sana. Mimi nimeanza, akaja Ibra Mafia akaja pale. Umeona? Bado anasoma shule na yeye. Hivyo hivyo tukaenda. Kwa sisi wote tulikuwa ni familia moja, nilikuwa mimi Ibra, tulikuwa familia moja, ushaona. Kwa baada ya kuona mwenzangu yupo huku na mambo anaenda mechi nini uhakika, afu mimi mwenyewe vitu sometime nilikuwa najikuta naingilia ugomvi ambao haunihusu. Yani mfano labda mtu labda jamaa watu wanachuki na yeye, wananichukia mpaka mimi nikiomba mechi labda kwa mapromoter wengine wananinyima kwa sababu labda wanachuki na yeye, umeona? Sasa mimi hiyo kumbuka mimi sijafanikiwa, ushaona? Kwa sababu mimi inakuwa inanirudisha nyuma. Wewe utanichukia mimi kwa sababu wewe na yule mna ugomvi, lakini mimi sinafanya naye mazoezi. Kwa hiyo huwezi ukamchukia yule mimi ukafanyaje? Ukanipenda. Kwa hiyo mechi huwezi kunipa. Umeona? Hilo pia ilikuwa ni changamoto sana ambayo ilikuwa inaniumiza mimi. Umeona? Hicho ndio kitu kikubwa. Bana mimi kwanza namshukuru sana Mungu. Pili, nachowaomba watu au naweza kuongea kwamba boxer, yani safari ya nanili ya ngumi ni professional, ni changamoto sana. Huwezi tu kanyanyuka moja kwa moja, lazima upitie changamoto. Kwa mimi nimeweza kuishi na Hasani kwa miaka mingi sana. Hakuna bondia yote ambaye ataweza kuishi naye kama nilivyoishi naye mimi. Kwa hiyo hakuna changamoto itakayonishinda mimi hapa kuvumilia, kwa sababu huko nilikotoka ni kisanga. Yaani hapa hakuna changamoto itakayonishinda sababu mazoezi nilikuwa nafanya, umeona, nafanya naye mazoezi makali hivi na hivi, umeona. Sasa hapa napo nimekuja kuona imani kabisa changamoto ya hapa yote haiwezi kanishinda. Kwa hiyo watu tu wawe na uvumilivu, umeona. Boxer unatakiwa uwe na uvumilivu ukitaka kufika sehemu, hakuna shortcut. Kwa hiyo mimi tunaahidi kampuni ya Mafia, mimi sitowaangusha kwa chochote, nitafanya mazoezi kwa bidii, najilinda mwenyewe, umeona. Kwa hiyo sitowaangusha kwa chochote.
Nikiripoti moja kwa moja kutoka Mbezi Musumi, tumefanya interview ya 1 on 1 na Kato Machemba. Ametueleza changamoto zake alizokutana nazo kutoka management iliyopita, alikuwa chini ya Hasani Mwakinyo. Amejitoa kama alivyoeleza mwenyewe, amejitoa mwenyewe kutokana na mtiririko wa sababu tofauti tofauti. Tumepiga naye story, ametueleza, na sasa hivi yuko chini ya Mafia Promoters na ametueleza nini matarajio yake na alipo anajisikiaje hapa alipo, kwa sababu ametoka sehemu na amekuja sehemu, anajisikiaje, ametueleza kila kitu. Ni mimi mtangazaji wako Mustafa Ali nikitoka UKC TV.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.